Rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala 'abdihi wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikuna. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemueleza, amemtangaza shabaha ya kuletwa kwake ndani ya ulimwengu huu katika sayari yetu hii inayoitwa dunia. Akamwambia katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 107, akasema ya kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, na hatukukupeleka wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatukukutuma wewe Mtume sallallahu alaihi wasallama isipokuwa wewe uwe ndiwe rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kuja kwake mtume huyu sallallahu alaihi wasallama imekuwa ni rehma hata kwa wale wasiokuwa Waislamu, hata kwa wale wasioukubali Uislamu, hata kwa wale wasioiamini Qur'ani, hata kwa wale wasiomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lakini kufika kwake mtume huyu pia kwao inakuwa ni rehma. Mtume ambaye yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe mtume una tabia zilizokuwa na upeo wa hali ya juu kabisa, zilizokuwa njema. Tabia yoyote ile ambayo imefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, na wewe ukaja ukaiona tabia hiyo siyo njema, siyo mzuri, haifai, lakini maadamu imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi tabia hiyo ni tabia iliyokuwa njema na iliyokuwa mzuri na yenye kufaa katika dunia na katika ulimwengu kwa ujumla na kwa viumbe wote. Na tabia yoyote ile ambayo wewe ukaiona kwamba tabia hii ni nzuri, lakini maadamu tabia hiyo haikufundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi tabia hiyo Ni tabia iliyokuwa mbovu na iliyokuwa chafu na isiyofaa kabisa na isiyostahiki tabia hiyo kufuatwa na viumbe katika dunia na katika ulimwengu kwa ujumla. Nitatoa mfano mmoja tu. Kuanzia mwaka 1940 mpaka kufika mwaka 1960, mataifa ya Ulaya, Amerika, Asia, Afrika, dunia mzima kwa ujumla waliendesha kampeni iliyokuwa kubwa kabisa duniani. Wakaja wao wakasema ya kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Watu wakafundishwa hivyo, wakaelewa hivyo, wakajua hivyo na wakapandikizwa hivyo katika bongo zao na wakafuata hivyo. Lakini ghafla tu mwaka 1970 katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa wakati huo akaitisha mkutano wa kidunia, mataifa yote na serikali zote za wakati huo wakaitwa katika Umoja wa Mataifa. Walipofika, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa wakati huo akaufungua mkutano ule, akaiambia dunia juu ya mtizamo mpya na mwelekeo mpya wa dunia. Akaja akawaambia ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa mengine yoyote yale, na muda unaotakiwa yule mtoto anyonyeshe lile ziwa la mama yake ni miaka 2 kamili. Serikali zote zikaagizwa na mataifa yote kwamba warudi katika nchi zao wakalisimamie jambo hili, na ikatangazwa rasmi na Umoja wa Mataifa ya kwamba kila tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 kila mwaka ni wiki ya unyonyeshaji duniani. Maziwa ya mama ndio bora kwa mtoto, na muda wa kunyonyesha yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Lakini ilikuwa tayari Qur'ani imekwisha waacha kwa karne 14. Qur'ani ilikuwa tayari imekwisha sema, Uislamu ulikuwa tayari umekwisha sema, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari amekwisha sema, amekwisha ifundisha dunia. Katika Qur'ani sura ya pili Al-Baqara aya 233, walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radhaa, na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Na wazazi wanawake waliozaa, Qur'ani hapa haikuwasema wanawake wa Kiislamu waliozaa, la, na wazazi wanawake waliozaa. Sharti hapa ni kubeba ujauzito na kujifungua mtoto wako, uwe wewe ni mama wa Kiislamu au sio wa Kiislamu, uwe unamwamini Mtume humwamini Mtume, uwe unaiamini Qur'ani huiamini Qur'ani, uwe unamwamini Mtume au humkubali Mtume, unaingia hapo. Kwa hiyo tumeeleza ya kwamba kuja kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni rehema hata kwa wale wasiokuwa Waislamu. Leo dunia mzima imesimamia katika aya hii, Qur'ani sura ya pili aya 233.
Takbir!
Katika mpango wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo duniani SDGs, Strategic Development Goals, Wakaja wakasema mpaka itakapofika 2050 mataifa yote yawe yameendelea. Wanasayansi wakawaambia wana uchumi wa Umoja wa Mataifa ya kwamba jambo hilo haliwezekani mpaka kwanza mwanamke amnyonyeshe mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, ndipo dunia itakapoweza kuendelea. Uangalie Uislamu hapo ni dini ya namna gani, muangalie mtume hapo ni mtume wa namna gani. Na ndiyo maana akasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimeletwa mimi kuja kutimiza tabia zilizokuwa njema. Watukufu wa Islam, huo ni mfano tu ambao nimeutoa kukupa mwangaza upate kujua na kuona na kufahamu ya kwamba Uislamu ni dini ya namna gani na Qur'ani ni kitabu cha namna gani, na huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu wa namna gani na ni mtume wa namna gani. Na jambo hili huwezi ukalipata kwenye kitabu kingine chochote ambacho utaweza kunieletea hapa ukanionyesha ya kwamba tayari ilikuwa kitabu fulani ilikwisha sema kabla ya Qur'ani. Naomba uniletee kitabu hicho. Ni Uislamu peke yake ndiyo iliyotaja jambo hili na muda wa kunyonyesha yule mtoto. Qur'ani ikasema kwamba ni miaka 2 iliyokuwa kamili kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Mada ninayokuwekea mezani, Uislamu na ukimwi. Hii ndiyo mada ambayo nitakayoizungumza kila tarehe 1 ya mwezi wa 12 kila mwaka. Imetangazwa na Umoja wa Mataifa ni siku ya ukimwi duniani. Qurani ilikuwa tayari imekwishaeleza karne ya 7 katika mazingira yale ya kijangwa, katika muda ule mwahadi mule, wakati ule, katika zama zile za kijahilia. Karne ya 7 wazungu wanaita Centuries of Darkness, ni karne ya giza la kielimu. Hii karne ya 20 na 21 wanasema ndiyo karne ya mwangaza wa kielimu, ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Lakini mimi nakuambia ya kwamba karne ya 7 ndiyo karne ya mwangaza wa kielimu. Karne ya 7 ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Karne ya 20 na 21 hii tuliyokuwa nayo ni karne ya matumizi inayotumia yale yaliyosemwa karne ya 7. Qurani ilipoteremka katika karne ya 7, katika zile aya 5 za mwanzo, aya ya kwanza anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra, soma. Maana yake kwamba hii ndiyo enzi mpya, hii ndiyo millennium mpya, hii ndiyo new generation mpya, ndiyo kizazi kipya hiki cha kusoma, cha kielimu, cha sayansi na teknolojia. Mtume huyu amechaguliwa, ameletwa katika dunia kuja kuleta mabadiliko katika dunia, kuja kuingiza dunia, kuingiza ulimwengu katika enzi mpya ya sayansi na teknolojia. Iqra, soma. Ule wakati wa kuichukua fimbo na ikatupwa chini ikageuka kuwa nyoka mkubwa umepita. Ule wakati wa kuchukuliwa mtu akatupwa kwenye moto uliokuwa mkubwa, moto ukateketeza kuni zote, akatoka salama salimini, umepita. Hii ni enzi mpya ya kielimu ya kusoma. Iqra, soma. Asome nini? Kinachotakiwa kusoma mbona hakikutajwa pale? Qiraa hiki ni kama ilivyokuja katika sura ya 17 Bani Israila aya 13, iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kinachotakiwa kusomwa pale kimetajwa, asome kitabu chake, lakini hapa kinachotakiwa kusoma hakikutajwa.
Anaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hapa Qur'ani inafahamisha kwamba ilmu ni moja tu na chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa ndani ya ilmu, ndani yake ndiyo kuna fani nyingi za kiilmu. Ndani yake kuna cosmology, ndani yake kuna physics, kuna chemics, kuna biology, kuna hisabati, kuna geography, kuna hadithi, kuna sira, kuna tafsiri, kuna nahau, kuna sarfa, kuna balagha. Hizo zote ni fani za kiilmu. Fani yoyote utakayoichukua kuisomea ikupelekee wewe kumjua Mola wako, Mola ambaye amejifahamisha, alladhi, mimi ni Mola ambaye khalaqa, ameumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Qurani hapa inamtaka mwanadamu sasa hivi aingie sasa, atengeneze sasa masatellite, atengeneze matelescope, ayarushe katika anga za juu, akauchunguze ulimwengu huu katika kuumbwa kwake na kabla ya kuumbwa kwake, kwamba kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu huu kulikuwa na hali gani na ilikuwaje, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyikaje. Hii hapa ni cosmology, ilmu lkauniyat, ni fani ya kiilmu ya kisayansi inayochunguza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyikaje, na je, ulimwengu huu utakuwa na mwisho? Na kama utakuwa na mwisho, mwisho wake utakuwaje? Na je, na kama utakuwa na mwisho, kutakuja kuwa tena na maisha mengine baada ya maisha haya? Hili hapa linafuatiliwa na fani ya kiilmu inayoitwa cosmology. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu. Hapa Qur'ani ilikuwa inawafahamisha wanadamu ya kwamba ulimwengu huu haukutokea kwa bahati nasibu, umeumbwa na Mola Karimu. Hii ni cosmology. Aya ya pili, Qur'ani inasema khalaqal insana min alaq, tumemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Alaqi kidaktari, kisayansi, kibaolojia ni kitu wanachoita madaktari blastocyte. Alaqi kidaktari ndio inaitwa blastocyte. Inakuwa ni steji ya pili ya mwanadamu kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo hii ni nini, Dr. Masha? Ni nini hii? Hii ni biology. Hii ni biology. Hii ni stage ya pili ya mwanadamu katika kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake. Stage ya kwanza mwanadamu anaumbwa kutokana na kitu kinachoitwa nutfa. Hii ndio stage ya kwanza. Nutfa ni yai la kike lililokomaa lililotolewa kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ovary. Linasafirishwa lile yai linapelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Ndani ya ile ovary, ndani yake kunakuwa na glandi inayoitwa FSH, follicle stimulating hormone. Yanamwagwa hayo maji ndani ya ule mfuko kutoa taarifa, tunataka yai moja likomae hapo. Yai linakomaa, kunakuwa na glandi nyingine inataka kutoa hormone inayoitwa LH, luteinizing hormone. LH kazi yake inakwenda kuiambia F.
Na yai lililokomaa linaambiwa litoke. Yai linatoka mule ndani ya ule mfuko ovary likiwa limechanganyika na majimaji mengine yanayoitwa follicular fluid. Maji haya Qur'ani iliyataja katika sura ya pili aya 225, nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Na shamba lenyewe limetajwa kwa jina la harthi. Harthi ni shamba ambalo mbegu kwanza inapandwa kwingine kwenye kitalu kama kilivyokuwa kilimo cha mpunga. Ukimea ule mpunga, mkulima anauhamisha, anaung'oa, anakwenda kuupanda katika hilo shamba linaloitwa harthi. Inakuwa ule mpunga tayari umeshatoa mche na umekwishatoa mizizi, unahamishwa, unapelekwa katika hilo shamba linaloitwa harthi. Harthi ni shamba ambalo linalotoa mazao, tena mazao yenyewe yanakuwa mengi. Kwa hiyo hapa panaposema na Qur'ani si pengine, ni mahali pale ambapo ikipandikizwa mbegu ya kiume anapatikana mtoto. Ndio hapo palipokusudiwa, sio mahali pengine. Yai linatoka mule ndani kwa mwendo wa kuzunguka kulia kwenda kushoto. Likifika huku juu linakutana na kamba kamba zinazoning'inia zinaitwa fimbria. Linaokotwa lile yai, linachukuliwa, linaingizwa katika ule mrija, fallopian tube. Ndani ya ule mrija kuna kuwa na vinywelea kama miguu mingi ya jongoo. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari inaitwa cilium. Likiingizwa tu lile yai, zile cilium zinacheza hivi, ndio linalizungusha yai kulia kwenda kushoto, linapelekwa katika nyumba ya kutungia ujauzito. Katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya ya 14 Qur'ani inasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa. Imekuja thumma katika kanuni ya lugha, inapokuja thumma, kinachosemwa awe ni mtu au kitu, kulikuwa na ucheleweshwaji. Mwanadamu kabla hajafanyika kuwa nutfa, kuna sehemu alikuwepo. Alikuwepo wapi? Alikuwepo kwenye ova, akatolewa kwenye ova, ndio akapelekwa akiwa yai katika fallopian tube. Kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, zinakuwa zimebebwa ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume, spermatozoa. Zile chromosome zinakuwa na jimbile kama wale wadudu viluwiluwi vya katika maji machafu. Na ndiyo maana kama hausomei udaktari hawakuruhusu wewe. Yakachukuliwa maji ya uzazi ya mwanamume yakatiwa kwenye darubini, alafu ukaambiwa kwamba hebu chungulia humo ndani, hawakuruhusu. Utamchukia mwanadamu, hana tofauti yoyote na kile kiluwiluwi cha katika maji machafu.
Subhanallah.
Na zile chromosome zinakuwa mbeya mbili, zinakuwa ni X na Y, ni wanaume na wanawake wale. Na wametajwa katika Qur'ani katika sura ya 53 surati An-Najmi aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Katika maji ya uzazi ya mwanamume, Qur'ani inasema kuna mbea mbili, kuna X na Y, kuna dume na jike. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua.
Na daktari wa kwanza na mzungu wa kwanza kulijua hili ni Spolanzi, Mtaliano. Alipokuwa anafanya utafiti ndio akaja akajua kwamba katika mbegu za uzazi za mwanamume ziko mbea mbili. Ilikuwa tayari Qur'ani imemwacha kwa karne 18. Qur'ani ilikuwa tayari imekwishaeleza. Kijana wa Kiarabu alikuwa tayari amekwisha fundisha kule jangwani. Kwa hiyo yale maji yakimwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke zinakuwa zimebeba mbea mbili, X na Y. Mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni X, ni za kike tu. Kwa hiyo X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto yule anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto yule anakuwa mwanamume. Jambo hili linafanyikaje? Jinsia ya mtoto ndani ya tumbo la mwanamke. Qurani inasema idha tumna, ni wakati ule ule wa kumwagwa yale maji ya uzazi na jinsia inafanyika hapo hapo. Walikuwa hawalijui hili, wamelijua karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Watukufu wa Islam, ni mbegu moja tu ya mwanamume ndiyo itakayoingia katika lile yai la kike, na Qur'ani imetumia neno dafiq katika surati Tariq. Dafiq maana yake ni kitu kilichochupwa alafu kikaenda kikatoboa. Ni mbegu moja tu ndiyo itakayokwenda kulipiga lile yai la kike na kutoboa ule utando wa lile yai na kuingia ndani yake. Ikishaingia ile mbegu moja, ambayo ile mbegu mfano wake ni kama mfano wa yule mdudu kiluilui katika maji machafu, ule mkia unakatika. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kichwa. Kikiingia kile kichwa, inakuwa ndio ujauzito wa siku ya kwanza, inakuwa ndio first embryology, ndiyo mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Hawakulijua hilo mpaka ilipofika karne ya 18. Qur'ani ilikuwa tayari imekwisha sema, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari amekwisha sema. Watukufu wa Islam, ikishaingia mbegu moja, yai litatoa kemikali zitaziambia zile mbegu zinazokuja ya kwamba musiingie, mmoja katika nyinyi tayari amekwisha ingia. Mbegu zote zitakuja mpaka karibu na lile yai. Ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia, litalizunguka lile yai kulia kwenda kushoto. Yai ndio linakuwa mithili ya Alkaaba kule Maka. Ilipoingilia mbegu moja ndiyo pembe ya Alhajari al-Aswad. Na katika ibada ya tawafu kule, katika ile pembe ya Alhajari al-Aswad, yule atakayewahi kufika pale hauruhusiwi kumtoa. Sasa angalia hapa, mbegu moja imeingia katika lile yai, zile mbegu nyingine zote hazitofika pale. Ilipofika mbegu moja ikaingilia, ambayo inakuwa ndio pembe ya Alhajar al-Aswad, zote zitafika karibu na ile pale ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia, litalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Yai ndio linakuwa mithili ya Alkaaba kule Maka, na wale X na Y, wanaume na wanawake, ndio wanakuwa ni mahujaji, na mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Yai ndio linakuwa mithili ya Alkaaba, mbegu litalizunguka yai kwenda kulia. Ibada ya tawafu inafanyika hapo. Profesa Keith Moore, daktari bingwa wa embryology and anatomy kutoka chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, alipokuwa anaangalia ile kaseti ya ibada ya hija, akasema ya kwamba katika tumbo la mwanamke mfumo mzima wa embryology hakuna tofauti yoyote na katika uwanja wa nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Kaaba. Aliyesafirisha zile mbegu ni nani? Ni mwanamume. Na katika ibada ya hija ulinzi Kuendesha ibada mzima ya hija, kuwasafirisha mahujaji, jambo hili linafanywa na nani? Na mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Yai litakaa pale kwa muda wa siku 7, litakuja kutoa mizizi ambayo inaitwa chorionic villi. Baada ya siku 7 litaondoshwa, litapitishwa katika fallopian tube, linakuwa tayari limekwishatoa mizizi. Pale ni katika kitaru. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkaruna, na hakika katika kila kitu tumeviumba kuwa ni mbea mbili, dume na jike. Yai hapa limerutubishwa na mbegu ya uzazi ya mwanamume, mbea mbili zilipatikana. Katika aya nyingine ya Qur'ani inasema subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ta'lamuna. Utakatifu ni wa kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyeviumba vitu vyote kuwa ni pea, dume na jike. Mimma tumbitu al-ard, kuanzia vyote vinavyooteshwa na ardhi viko dume na jike. Nilifunga safari nikaenda katika wizara ya ardhi, wizara ya kilimo, namfuata Dr. Yogolo, mtaalamu wa mimea, namuonyesha Qur'ani inasema, kitabu changu kinasema, namwambia kwamba vitu vyote vinavyooteshwa na ardhi viko pea, dume na jike. Wewe ukiwa ni mtaalamu wa mimea, wasemaje juu ya jambo hili? Qur'ani yangu imesema kweli au imekosea? Dr. Yogolo akaniambia Qur'ani imesema kweli. Akaniambia mimea yote inayotoa mbelewele kama vile mtama, mahindi, ngano, ile sehemu ya mbelewele ile, akaniambia pale ndiyo dume. Kitaalamu pale panaitwa pollen. Akaniambia nenda kashike, papasa, alafu angalia kwenye mkono wako, utaona kitu kama poda poda. Akaniambia zile ndio mbegu za kiume. Akaniambia zinaitwa pollen grain. Na mule munapotoka yale mashuke kama ya mahindi, akanambia pale ndiyo sehemu ya uke, ovule. Sehemu ya uke inakuwa ndani, sehemu ya uume inakuwa nje. Ndivyo alivyoumba Mwenyezi Mungu, na ni lazima sehemu ya uume ikaingie katika sehemu ya uke. Sasa leo unamkuta mwanamume mzima anaolewa na mwanamume mwenzake, anakwenda anabadilishwa jinsia, anaingiliwa na anabeba ujauzito na anazaa.
A'udhu billah. Inna lillahi.
Hiyo ni sayansi ya kiibilisi. Mwenyezi Mungu alivyoumba, ameumba kwamba sehemu ya uume inakuwa nje, sehemu ya uke inakuwa ndani, na ni lazima sehemu ya uume ikaingie katika sehemu ya uke. Ndivyo alivyoumba. Akaniambia kuna wadudu maalum au upepo maalum ndio unaobeba zile mbegu za kiume na kuzisafirisha na kwenda kuziingiza katika ile sehemu ya uke. Mpapai hauzai hapo, inakuwa kwamba mpapai dume unakuwa haupo, na wale wadudu au upepo inakuwa ule mpapai mwingine dume unakuwa uko mbali sana na pale. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyoelezwa na yule mtaalamu wa mambo ya kilimo, mimma tumbitul ard wa min anfusihim, na katika nafsi zenu. Alafu akasema wa mimma la ta'lamuna, na katika vitu vingine msivyovijua ambavyo navyo pia viko dume na jike. Qurani ilipokuwa inasema maneno haya, nguvu za kielektrikal zilikuwa bado hazijavumbuliwa katika dunia.
Walipokuja kuvumbua nguvu za kielektrika za kiumeme, wakaja wakagundua ya kwamba ndani yake kuna negative na positive, dume na jike. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkaruna. Watukufu wa Islamu, hii hapa inakuwa ndiyo steji ya kwanza ya mwanadamu, anakuwa ni nutfa. Sasa linapohamishwa lile yai limekwisha toa mizizi, linapelekwa katika uterus, katika fuko la uzazi, linakwenda kupandikizwa katika ukuta wa fuko la uzazi. Ile mizizi ikishafika kule inachanua na kujipandikiza katika ukuta wa fuko la uzazi. Ikishafika hapo ndiyo inaitwa alaka, madaktari wanaita blastocyte. Kwa nini Korani katika aya 5 za mwanzo alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini Korani aya ya pili ikasema khalaqal insana min alaq, tumemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Hii inakuwa ni stage ya pili ya mwanadamu katika kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake. Kwa nini Korani iliiacha ile stage ya kwanza ya nutfa ikaenda kuitaja stage ya pili ya alaka? Je, hapa Qur'ani haijakosea? Haijakosea. Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kuonyesha muujiza wa mtume huyu, kwamba muujiza wake ni wa kiilmu mtume huyu, na hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Katika steji zote za kuumbwa kwa mwanadamu katika tumbo la mama yake, hakuna steji iliyokuwa ngumu na ya maajabu kama ile steji ya alaka. Na ndiyo maana walipokuja kuvumbua darubini ya kwanza tu katika dunia, cha kwanza walikimbilia pale kwenda kuangalia, je, huyu kijana wa Kiarabu aliposema khalaqal insana min alaq amesema sawa sawa? Wakaja wakakuta ya kwamba amesema sawa. Imebidi niyaeleze haya kuwaweka sawa watu katika bongo zao wanaosema ya kwamba karne ya 20 na 21 ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Futa. Karne ya 20 na 21 ni karne ya matumizi. Karne ya 7 ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Haya yote yalikuwa bado hayajasemwa, hayajajulikana. Haya yote yalikuja kujulikana na kufahamika baada ya kuvumbuliwa kwa darubini ya kwanza katika dunia. Darubini ya kwanza ilipovumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani, Qurani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qurani iliitangulia darubini ya kwanza kwa miaka 1000 na kitu, na wanasayansi hawawezi wakasema haya mpaka kuwepo chombo kinachoitwa darubini, ndipo wanapoweza kusema. Watukufu wa Islamu, sasa narudi katika mada yangu, kwa tunaweka mambo sawa. Katika sura ya 17 Bani Israila aya 32, Qur'ani inasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala musikaribie hiyo zina, hakika hiyo zina ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Zina ni kitendo cha mwanamume kumshawishi mwanamke wakatende lile tendo la kukutana kimwili bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu kama ilivyofundishwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
au kitendo cha mwanamke kumshawishi mwanamume wakatende lile tendo la kukutana kimwili bila ya kuoana kama ilivyofundishwa katika sheria ya Kiislamu, kama ilivyofundishwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitendo hiki Qur'ani imekiita azina na ikasema ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mwanadamu kwa utukufu uliokuwa mkubwa kabisa kuliko hayawani wengine wote, kuliko wengi katika viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu amewekewa tendo linaloitwa ndoa. Katika ndoa mwanadamu inapatikana nasaba iliyokuwa tohara. Katika ndoa mwanadamu anahifadhi utupu wake. Utupu wake unakuwa sio kama vile lilivyo kopo la chooni. Choo kikiwa kimoja na kuna kopo mule ndani na sisi sote tunaingia mule ndani, lile kopo linatuona sisi sote, linatujua sisi sote hapa aibu zetu zilivyo. Mwanadamu hakufanywa hivyo. Ndani ya ndoa anahifadhi aibu zake. Katika ndoa mwanadamu anahifadhi maji yake ya uzazi. Hatakiwi Muislamu maji yake ya uzazi ayamwage ovyo ovyo. Katika ndoa mwanadamu anahifadhi mali yake yote. Utakayoyafanya kumfanyia mkeo na watoto wako inahesabika ni katika ibada, ni sadaka. Na pia kule kuishi na mkeo na katika lile tendo la ndoa mutakalotenda pia inahesabika ya kwamba mupo ndani ya ibada. Lakini jinsi wanavyojamiiana wazinifu na vile wanavyokutana kimwili, wanavyojamiiana na wale waliokuwa katika ndoa, mfumo unakuwa ni mmoja tu. Basi hapa unajiuliza, kwa nini hawa waliokuwa ndani ya ndoa wanahesabika kwamba ni ibada na wanapata thawabu, na wale waliokuwa ndani ya zina? Qurani imekuja kwa tauqidi, innahu kana fahishatan, hakika zinaa ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Lakini mfumo wa jimai wa kukutana kimwili unakuwa ni wa aina moja. Hatuwezi tukajua uchafu wa zinaa, hatuwezi tukajua tohara ya ndoa, kwamba ndoa ni jambo lililokuwa tohara, ni ibada. Tena Uislamu unaihesabu ndoa kwamba ni nusu ya dini, ni nusu ya Uislamu. Nusu nyingine iliyobakia ni wao wenyewe wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ndoa ilipochukua nafasi kubwa sana, iliyopewa nafasi kubwa sana katika Uislamu. Angalia ndoa imemchukua mtu wa nje ikamuingiza ndani na ikampa nafasi ya kwamba anarithi, na ikamchukua mtu aliyekuwa ndani ikamtupa nje na ikamzuia Ya kwamba hana nafasi ya kurithi. Kaka yako akioa, akizaa naye yule mkewe, nyinyi hamumrithi yule kaka yenu, yule mliozaliwa naye baba mmoja mama mmoja, au yule dada yenu akaolewa akaenda huko akazaa, hamumrithi yule. Aliyekuwa ndani amechukuliwa na ndoa, ametupwa nje na akaambiwa huna nafasi ya kurithi, na aliyekuwa nje ikamuingiza ndani na ikampa nafasi ya kwamba anarithi. Mume anamrithi mke na mke anamrithi mume. Angalia ndoa ni jambo lililokuwa kubwa. Sasa ili tupate kujua uchafu wa zinaa na utohara wa ndoa, inabidi wapatikane watu wa modern scientists na watu wa gynecology, watu wa modern scientists wana kemia. Inabidi ile ndoa ichukuliwe na ile zinaa ichukuliwe, zipelekwe maabara, zikaingizwe katika darubini, alafu watu wa maabara wazipime, alafu watuambie wameona nini. Hapa matumizi ya darubini sasa ndio yanatakiwa. Angalia wewe Uislamu ulivyo. Na wanatakiwa watu wa gynecology, madaktari wanaoshughulikia fani ya magonjwa ya wanawake katika mifumo ya uzazi, ndio wanahitajika hapa. Wao ndio watatuambia kwa nini Qur'ani imekuja kusema ya kwamba zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu, na kwamba ile ndoa ni tohara, ni ibada, ni jambo linalojuzu, linalofaa. Hapa ndipo utakapokuja kuona ya kwamba Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa pia ndipo utakapokuja kuona ya kwamba Qur'ani iko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali, na ndivyo kilivyo kitabu hiki. Qur'ani haipitwi na wakati wala muda wala zama wala watu wala mahali. Zama zozote zitakazokuja, wakati wowote utakaokuja, mahali popote patakapokuja, itakuwa ile Qur'ani ilikwisha tangulia. Ni kitabu ambacho hakipitwi na wakati na ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake, kwa sababu Qur'ani haijajifungamanisha na wakati fulani tu wala muda fulani tu wala zama fulani tu wala watu fulani tu wala mahali fulani. Kitu chenye sifa ya namna hii kinakuwa hakimaliziki kuelezwa kwake. Pia kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Hautapatikana wakati wala muda wala zama wala watu wakaja wakainyoshea kidole ile Qur'an, wakasema jambo fulani lililosemwa na Qur'an katika karne ya 7, leo tupo katika karne ya 20 na 21, eti karne ya sayansi na teknolojia, kwamba Qur'ani imekosea katika jambo fulani. Hakuna, haijatokea na haitotokea na haitotokea mpaka ulimwengu huu utamalizika. Watukufu wa Islam, wakati tunawasubiria watupe majibu kutoka maabara kile walichokiona, hatuna budi ya kwamba ni lazima tufahamu kwanza mambo manne. Hayo mambo manne tukishayajua na Kupata majibu ya kutoka maabara, tukishakuja kuyaunganisha yale majibu ya kutoka maabara ya watu wa modern scientists, tukaja kuunganisha na haya mambo manne, hapa ndipo utakapokuja kuona hikma ya Qur'ani. Kwa nini Qur'ani ikasema ya kwamba zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu? Na hapa ndipo utakapokuja kuona hikma ya Qur'ani. Kwa nini Uislamu ukamwekea mwanadamu tendo la ndoa? Utakuja kuona hapa. Jambo la kwanza tunalotakiwa kujua, Qur'ani imesema zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Ule uchafu wa zinaa unapatikana vipi na unakaa wapi na una madhara gani na huo uchafu ni upi? Mbona wanapojamiana wazinifu ndivyo vile vile wanapojamiana na wale waliokuwa ndani ya ndoa? Mbona mfumo ni mmoja tu? Sasa huku kwa nini tunaambiwa kwamba kujamiana kwa njia ya zinaa ni uchafu? Uchafu huu ni upi na unakaa wapi ndani ya ile zinaa na upi na nini maana ya uchafu? Nitatoa maana ya jumla ya neno uchafu. Neno uchafu katika maana ya jumla ni kukichukua kitu na kwenda kukiweka mahali ambapo hapastahiki kuwekwa kitu hicho au jambo hilo. Kwa mfano, mtu amenunua dukani viatu vyake vina thamani ya shilingi milioni 1, akaingia katika banda la ng'ombe, zizi la ng'ombe, akakanyaga kanyaga vinyesi vya ng'ombe, alafu kisha kuna kitanda hapa. Kitanda hiki ni kile kitanda cha ukambaa ambacho sasa hivi tunatumia kwa kuoshea maiti, lakini ndivyo vilivyotulea hivi, ndivyo vilivyotulea hivi. Godoro lake imechukuliwa ile safet, imeshindiwa sufi, ndio godoro lake. Kitanda na godoro thamani yake hata shilingi 100,000 havifiki. Alafu yule mtu akavua viatu vyake vyenye thamani ya shilingi milioni 1, alipokanyaga kanyaga vinyesi, akaenda kuviweka juu ya kile kitanda. Akija mtu aliyekuwa mstaarabu atauliza, ni nani huyu aliyechukua uchafu wake na kuweka juu ya kitanda? Hata kama yule mtu atakuwa anajua ya kwamba viatu hivi vina thamani ya shilingi milioni 1 na kile kitanda thamani yake hata shilingi 50,000 na godoro lake havifiki, atasema ni nani huyu aliyechukua uchafu wake na kuweka juu ya kitanda? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtu huyu amekichukua kitu kwenda kukiweka mahali ambapo hapastahiki kuwekwa kitu hicho. Qur'ani imekwenda kusema kwamba zinaa ni uchafu, ni kwa sababu yule mwanamume amekwenda kumwaga maji yake ya uzazi mahali ambapo hapastahiki yeye kisheria kumwaga maji yake ya uzazi. Pokea maji ya uzazi ambayo hayastahiki yeye kuyapokea maji hayo ya uzazi. Kitendo hiki Qur'ani imekiita ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Hata kama ile zinaa itapambwa kwa gharama kubwa namna gani, mathalan tukakutane Johannesburg, tukakutane London, tukakutane Paris, gharama ya ndege, hoteli, bado itakuwa ni zinaa.
Itakuwa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu, itakuwa ni uchafu tu. Watukufu wa Islam, maji ya uzazi ya mwanamume nimeeleza yanakotoka, na maji ya uzazi ya mwanamke yanakotoka nimeeleza katika sehemu ya kwanza nilipokuwa nathibitisha ya kwamba karne ya saba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Nitatoa aya moja tu katika surati Dahri aya 2, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na nutfa. Nutfa ndiyo madaktari wanaita zygote, ni yai la kike lililokomaa lililorutubishwa na mbegu ya uzazi ya mwanamume. Na Qur'ani hapo imesema min nutfatin, imetumia harfu ya min. Maana yake Qur'ani inafahamisha sio maji yote ya uzazi ya mwanamume kuwa ndiyo yanayotumika katika kulirutubisha lile mbegu, lile yai la kike, kwa sababu tumesema zile chromosome katika mkupuo mmoja anaomwaga mwanadamu maji yake ya uzazi, ndani yake kuna bebwa chromosome milioni 500 mpaka milioni 600. Kama yangekuwa yanachukuliwa maji yote ya uzazi ya mwanamume na kwenda kuyaunganisha na lile yai la kike, mama angelibeba ujauzito wa watoto wenye idadi ya milioni 500 mpaka milioni 600. Lakini pale Qur'ani inasema min nutfatin, kwamba sio maji yote, ni sehemu tu ya yale maji ndiyo inayochukuliwa na kwenda kuunganishwa na lile yai la kike. Ile family planning, uzazi wa mpango amekwisha ufanya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile kutokea mapacha ile, kuna identical twins na fraternal twins. Lile ni somo lingine, inakuwaje inatokea vile. Kuna mapacha wanaofanana na mapacha wasiofanana, ule utungaji wake unakuwa ni wa namna nyingine. Kuna samaki anaitwa starfish, anataga mayai milioni 200, samaki mmoja, lakini Mwenyezi Mungu amezuia pale, ni mayai machache tu ndio yanayotumika kutoa watoto, na kama yangaliachwa mayai yote kwa muda mfupi tu, dunia yote wangalijaa wao, viumbe wengine wasingekuwa na nafasi ya kukaa. Sabbihisma rabbika a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Kila kitu kimekadiriwa katika mahesabu ya hali ya juu kabisa. Yule samaki mmoja tuangalijaza dunia mzima, viumbe wengine wasingekuwa na nafasi ya kuishi. Kuna mti unapatikana Ulaya unaitwa Sismium Sophia, unatoa mbegu robo tatu milioni, mti mmoja. Ingalito mbegu zingine pale zinazuiwa, hazitoi miche. Ingaliachwa mbegu zote zile robo tatu milioni, dunia mzima ingalijaa miti ile kwa muda mfupi tu, viumbe wengine wasingekuwa na nafasi mahali pa kukaa. Mwanamume mmoja ana uwezo wa kuwapa ujauzito wanawake milioni 200 mpaka milioni 300, kwa sababu zile chromosome zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600, lakini zimezuiwa pale, ni mbegu moja tu.
Ndiyo inayokwenda sasa kulirutubisha lile yai la kike. Sasa pale inna khalaqna al-insana min nutfatin, sio maji yote pale. Alafu Qur'ani kasema amshajin, yaliyochanganywa. Ule mchanganyiko wa maji ya uzazi ya mwanamume yametajwa katika wingi. Angalia, katika mwili wa mwanamume kuna gland inaitwa testes, ziko mbili hizi. Kazi yake kuna vitu vinazalishwa hapo. Alafu kuna nyingine inaitwa prostate gland, iko moja, inatengeneza viuishaji, unatakiwa uhai pale upatikane. Alafu kuna nyingine mbili zinaitwa seminiferous canals. Hizi kazi yake ni kutengeneza maji maji tu. Testes ziko mbili, prostate gland iko moja, jumla ngapi? Tatu. Seminiferous canals ziko mbili, jumla ngapi? Tano. Maji ya uzazi ya mwanamume yanakuwa ni ya aina tano, yakija yakichanganywa na maji ya uzazi ya mwanamke ya aina mbili, jumla yanakuwa aina ngapi? Saba. Ndio kinapatikana kizazi cha mwanadamu hapo kinaendelea. Na zile zimefungwa baina ya kifua chake na uti wa mgongo, zile glande za mwanamke. Yakhruju min baini sulbi wataraib. Sayansi haisemi hivyo katika reproduction system, haisemi hivyo. Sayansi inasema maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka kwenye korodani, ndivyo inavyosema sayansi na ndivyo mnavyosomesha mashuleni. Na mbegu ya uzazi ya mwanamke wanasomesha kwamba inatoka kwenye ovary, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ule wa mayai. Qur'ani haisemi hivyo. Qur'ani inasema yakhruju min baini sulbi wataraib. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Riyadh nchini Saudi Arabia waliruka kwa ndege, wanamfuata Keith Moore, ndiye daktari bingwa duniani wa embryology and anatomy. Wanakwenda kumwonyesha. Qur'ani inasema kwamba mbegu za uzazi za mwanamume zinatoka kwenye uti wa mgongo na mbegu ya uzazi ya mwanamke inatoka kwenye kifua chake chini ya mbavu zake. Katika reproduction system, na watu wa gynecology hawasemi hivyo. Wao wanasema kwamba maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka kwenye korodani na mbegu ya uzazi ya mwanamke inatoka kwenye ovary. Wanamuuliza, iliyosema kweli ni ipi? Ni Qur'ani au ni science? Profesa Keith Moore anasema Qur'ani ndio iliyosema kweli.
Takbir.
Wakamuuliza kwa vipi? Akamwambia na Qur'ani imeonyesha ubingwa katika aya hii, katika surati At-Tariq. Qur'ani imekwenda kuonyesha mpaka asli ya korodani zilikotoka. Korodani pale zilipo zile kokwa zimetoka kwenye uti wa mgongo. Ile nyama iliyotumika katika kuumbia uti wa mgongo, ile nyama ndio ile ile moja ilikatwa kipande kikateremshwa chini, zikatengenezwa zile kokwa. Na ile ovary, ile nyama iliyotumika kuumbia matiti ya mwanamke kwenye kifua chake kilikatwa kipande kikateremshwa chini, ndio ikatengenezwa ovary. Akawaambia hapa Qur'ani inakwenda kuonyesha mpaka ubingwa wa vile vitu vilikotoka. Sayansi imeshindwa. Nilipokuwa chuo kikuu cha KCMC pale Moshi, wakati ninazungumza reproduction system ndani ya Qur'an, madaktari walishangaa kwa umahiri wa Qur'an jinsi ilivyoweza kueleza vitu hivi kwa ufasaha, na wakasema kabisa kumbe shekhe anaweza. Akaingia kwenye madarasa yao na Qur'ani yao yake na akawasomesha na wakapata ma PhD.
Ndio kitabu pekee, huwezi ukaniletea kitabu kingine kilichokuwa na uwezo na ubavu wa kueleza kama ilivyoeleza Qur'an. Sasa yale maji hayo tumeeleza yalikotoka ya mwanamume na mwanamke. Sasa tuwasikilize watu wa maabara wanatuambia wameona nini ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume. Wao wanatuambia ya kwamba walipoingia maabara wakaichukua zinaa wakaingiza kwenye darubini, na wakaichukua ndoa wakaingiza kwenye darubini, wakapima. Wamekuja kuona ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume wamekuta kuna vitu vikuu vinne. Kitu cha kwanza wamekuta kuna protini ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume, kuna protini. Hii ni katika moja ya substance food, ni katika namna ya chakula, na watu wa reproduction system na gynecology wamekubaliana ya kwamba hata yale maji ya uzazi ya mwanamume na mwanamke yanatengenezwa kutokana na chakula unachokula. Alafu kile chakula unachokula kuna kuja kufanyika digestive system, mchakato, kinachakatwa. Kikichakatwa zinapatikana protini. Zile protini ndio zinachukuliwa baadhi yake ndio zinakwenda kutengenezwa maji ya uzazi. Na kama watu watalazimisha kufanya lile tendo la ndoa bila ya kula, watakuja kupata madhara. Na ndio maana unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya profesa katika kutoa miongozo kwa vijana katika namna iliyokuwa nzuri ya kujikinga na mambo ya zina. Akasema, ya ma'shara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Hiyo njia ya kwanza. Oweni. Wa man lam yastati' fa alayhi bisawm. Hii njia ya pili, kwamba yule asiyekuwa na zile gharama za kuoa, mahali pa kumweka yule mke, chakula, mavazi, basi kwanza asubiri. Akasema fa alayhi bisawm fa innahu law wijaa alwijaa maanahu alwiqaya, inamkinga ile saumu. Saumu inamkinga vipi? Atakapokuwa mtu amefunga akifikisha masaa 8, ile digestive system, ile mashine ya kusaga chakula ndani ya mwili wako inazimwa. Alafu kuna glandi nyingine katika mwili wa mwanamume na mwanamke inatengeneza hormone inayoitwa testosterone. Hii hapa testosterone ndio inayokuja kukupa mshawasha sasa kutaka kufanya tendo la jimaa. Ukifunga mwili hautengenezi ile testosterone, kwa hiyo unaingia daraja ya kuwa wewe ni nani? Ni malaika, unakuwa hauna matamanio. Mwangalie huyo daktari.
Aswaliwe Mtume.
صلوا وسلم عليه، صلوا على النبي.
Hii ndiyo njia iliyokuwa bora, sio kama ile ya kutumia kuvaa kondom.
Naam.
Atakapofunga huyu, testosterone itakuwa haizalishwi na mwili, anaporomoka, anaingia katika daraja ya kuwa ni malaika, hana matamanio, matamanio yanaporomoka. Kwa hiyo katika maji ya uzazi kuna protini. Cha pili wakaona kuna acid, mfano wa tindikali, kitu chenye ladha ya ukali kama vile ndimu au limau. Kama mtu atakuwa na kidonda kibichi hapa sasa hivi, alafu amejikata mathalani kidonda kibichi, yakichukuliwa maji ya uzazi ya mwanamume yakitiwa katika kile kidonda, atarukaruka hapa pote na atapiga makelele. Kidonda kitauma karibu mara tatu au mara nne ya vile kabla hakijatiwa yale maji ya uzazi. Kwa nini kimeuma sana? Ni kwa sababu ndani yake kuna acid. Ukimchukua mwanamke aliyeolewa na mwanamke Asiyeolewa, alafu yule mwanamke ambaye hajaolewa ikawa hata mara moja hajawahi kutenda lile tendo la jimaa, mwili wake utakuwa umekakamaa, lakini yule aliyeolewa mwili wake utatepeta, utakuwa laini. Ni ile asidi ndiyo inakwenda kuulegeza ule mwili.
Naam.
Ukimchukua mtoto wa kiume akageuzwa kuwa shoga, waliyadhu billahi min dhalik,
Billahi dhalik.
sauti yake lile bezi la kiume litakuwa halipo, mikono yake utakuta imeshakaa kuwa kama mwanamke. Ni nini kimemharibu? Ni ile acid ambayo iko ndani ya yale maji ya uzazi. Nazungumza kidaktari. Ile asidi ina kazi maalum. Lile tendo la jimai linapofanyika baina ya mume na mke, kuna bakteria hawatakiwi wawepo katika utungaji wa ujauzito, wale wote watauawa, ili ukitokea utungaji wa ujauzito ufanyike katika afya iliyokuwa njema. Angalia uumbaji huo.
طيب.
Kitu cha tatu, wakaja wakaona katika maji ya uzazi ya mwanamume kuna kromosomu, zile mbegu za uzazi ambazo zinakuwa ni X na Y. Na angalia Mwenyezi Mungu katika mfumo wa mwili wa mwanadamu, mfumo wote wa mwili wa mwanadamu, hesabu ya nambari ya kromosomu ni nambari 46, lakini katika mfumo wa uzazi tu peke yake amepunguza, imekuwa nusu ya 46, inakuwa ngapi? 23. Kwa nini? Ni kwa sababu lile yai la kike linarutubishwa na mbegu ya uzazi ya mwanamume na mwanamke. Kromosomu 23 za mwanamume na kromosomu 23 za mwanamke zikiungana, jumla zinarudi ngapi? 46. Na hatukuwa sisi katika uumbaji wetu kuwa ni wenye kusahau. Pale pangaliachwa ikawa vile vile 46 46, jumla ingekuwa ngapi? 92. Hapatikani mwanadamu hapo, hatokei mwanadamu hapo, hatokei hapo mwanadamu, hapatikani hapo mwanadamu. Qurani imeeleza sayansi iliyotumika. Nabii Isa alayhi salatu wassalam akazaliwa bila baba, zile kromosomu 23 ambazo mama Mariam ilibidi apewe na mwanamume alizipata wapi? 23 alikuwa nazo mwenyewe. 23 Qurani imesema zilikuja kwa njia ya kun fayakun. Mwenyezi Mungu alisema tu kuwa kromosomu 23 za kiume ndani ya tumbo la mama Mariam, na zile 23 zikaunganika zikawa 46, akapatikana Nabii Isa alayhi salatu wasalam.
اللهم صل وسلم.
Ndiyo sayansi iliyotumika pale, na ndiyo iliyotumika kwa Nabii Yahya, na ndiyo iliyotumika kwa Nabii Ishaqa alayhi salatu wasalam.
اللهم صل وسلم على.
Kitu cha nne, wakaja wakaona kwamba ndani yake kuna virus, wadudu katika maji ya uzazi wa mwanamume kuna wadudu. Wadudu hawa sio wa ugonjwa, wadudu hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Hawa virus walivyokuja wakawapima, wakaja wakaona kila mwanamume mmoja virusi wake hawafanani na virusi wa mwanamume mwingine. Kila mwanamume mmoja na virusi wake, na kila mwanamume mmoja virusi wake hawafanani na virusi wa mwanamume mwingine, kama ilivyokuwa katika fingerprints, alama za vidole.
Naam.
Hata kwa wale mapacha identical twins na fraternal twins, nao pia hawafanani alama zao za vidole, kila mmoja na zake. Na hawa virus nao vile vile, kila mwanamume mmoja virusi wake hawafanani na virusi wa mwanamume mwingine. Hapa ndipo mahali ambapo Qurani ikasema kwamba ile zinaa Innahu kana fahishatan, hakika zinaa ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Uchafu wa zinaa sasa unapatikana hapa. Mwanamume akenda kumuoa mwanamke kwa mara ya kwanza, wakawa mume na mke wanakwenda kutekeleza ibada ya ndoa. Mwanamume mume anampandikiza mkewe sasa vitu vinne: anampandikiza protini, anampandikiza asidi, anampandikiza chromosome, anampandikiza na wale virus. Kwa kuwa kila virus wa mwanamume mmoja hawafanani na virus wa mwanamume mwingine. Yule mume kila akikutana kimwili na mkewe anampandikiza virus wa aina moja. Walipotoka mahali pamoja, wote wanakuwa ni kitu kimoja na wote wanakuwa ni ndugu moja, wale virus. Yule mwanamke akitoka nje akienda akizini sasa, kwa kuwa kila mwanamume mmoja virus wake hawafanani na virus wa mwanamume mwingine, yule mwanamume wa nje naye atampandikiza yule mwanamke, atampandikiza virus wake, kwa kuwa wale virus wa yule mume hawafanani na virus wa huyu mwanamume wa virus. Hawa wanakuwa ni wageni mule ndani. Wakiingia wale virus wenyeji wa ile nyumba wanawashangaa hawa virus wageni kwamba hawa wametoka wapi, mbona hawa sio ndugu zetu? Watawazuia wasiingie, nyumba ile sio yao, hawana hati miliki, hawa ni wezi.
Sallu ala rasul. Takbir.
Wakiwazuia, sio hivi hivi kuwazuia, wataanza kuwapiga, na wale virus wageni wanakuwa ni dhaifu kuliko wale virus wenyeji. Wale virus wenyeji wana nguvu zaidi kuliko wale wageni.
Niwezi.
Wezi watawapiga, wakiwapiga wengine watakufa, wengine watakuwa hai. Waliokuwa hai wakiona mpambano ni mkali, watatafuta mule ndani sehemu ya ngozi iliyokuwa laini, wataanza kutoboa toboa, watazama, watajificha. Innahu kana fahishatan, hakika zinaa ni uchafu, ndio unapatikana hapa sasa. Wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Pamoja na kwamba lile tendo la kukutana kimwili kwa wale wazinifu na hawa waliokuwa ndani ya ndoa ni la namna moja utekelezaji wake, tofauti yake inakuja hapa sasa, uchafu wake unakuja hapa, ubovu wake unapatikana hapa. Wale virus waliokufa na waliokuwa hai, wale wageni watakuwa hawataki tena kukaa mule ndani, wanataka kutoka. Wanatoka kwa njia gani? Watatoka kwa njia kama ile ile walioingilia. Mke akirudi nyumbani kwa mumewe, wakikutana kimwili, vairasi wote wageni watamuingia mume, watapita katika urinary tract, ile sehemu inayopita haja ndogo ile, watapita pale, wataingilia. Ndiyo njia walioingilia kule na ndiyo njia sasa wanayotokea.
Subhanallah.
Watamuingia mume, watakuja upande wa mume. Wakija upande wa mume, vairasi wa mume na wale vairasi wale waliopandikizwa na mwanamume wa zinaa hawafanani. Mume na yeye ameshapata tatizo. Innahu kana fahishatan wasaa sabila, hakika zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Wale vairasi wa mume wanakuwa ndiyo hati miliki ya mume kwa yule mke, kwamba mke huyu ni wa fulani. Mume na yeye nje ana mwanamke anatembea naye, akimuingia mwanamke huyo, pengine ana wanaume wawili, watatu, wanne, atawazoa vairasi wote wa wanaume wenzake, atapandikiza katika mwili wake. Akirudi nyumbani kwa mkewe, wakikutana kimwili, atampandikiza mkewe vairasi wake na vairasi wa wanaume wenzake. Tayari tatizo la kiafya limekwishapatikana. Wakaja wakafanya tafiti, Tafiti hizi zimefanywa katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists, chini ya mwenyekiti Profesa Kate Bock.
Allah.
Kwa nini mwanamume peke yake ndio ameruhusiwa kwenye Uislamu aoe wake wawili? Hesabu ilianzia mbili. Unaweza sema Qur'ani kwamba imekosea katika fasihi ya hesabu. Hapana. Mwanamume aliyekuwa dume, wanawake wanaanza kumtosha kuanzia wanawake wawili tu, na hesabu ilianzia hiyo hiyo mbili. Hesabu ilianzia mbili, akiwa na wanawake wawili, watatu, wanne au mmoja. Mpandaji wa virus kwa wanawake wote hawa anakuwa ni mwanamume mmoja tu, na virus wote watakuwa ni wa aina moja, na walipotoka ni mahali pamoja, na wote wanakuwa ni ndugu moja, hakuna magonjwa. Labda yule mwenye mwanamume atoke nje au mwanamke mmoja atoke nje, ndio ile cheni ataiharibu. Wakafanya tafiti, kwa nini eda anakaa mwanamke peke yake, mwanamume akai eda? Kwa nini akifa mwanamke, kwa nini na yule mwanamume asikae eda? Kwa nini ile eda anakaa mwanamke tu peke yake, iwe ni ya kufiwa au ya kuachwa, iko upande mmoja tu? Wakaja wakaona mwanamke anapandikizwa, mwanamume anapandikiza. Falsafa ya eda haishii tu kutaka kujua. Watu wa fiqhi hapa wapo, wakina Sheikh Ali. Falsafa ya eda haishii tu kutaka kujua kwamba mwanamke huyu ni mjamzito au si mjamzito, inapita hapo. Niliwasikia wanawake fulani wasichana kwenye basi jijini Dar es Salaam wanasema eda za siku hizi sio kama za zamani. Ukiachwa au mume akifiwa amekufa, si unakwenda tu kupima una ujauzito au hauna. Ukionekana huna ujauzito unaolewa, hakuna haja ya kukaa masiku yote hayo yaliyopangwa. Niliwabembeleza wakati ule nilikuwa nafanyia radio Sauti ya Qur'an, na nilikuwa nakwenda radio, nikawabembeleza wanipe namba zao za simu, alafu wakakubali wakanipa, nikawatayarisha, nikazungumza mada hii, wakanipigia simu wakambia tumeona hikma ya dini ya Kiislamu. Kwanza, eda ni ibada, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo la kwanza. Mwanamke anapokuwa katika eda anakuwa katika ibada, na akiivunja ile eda anapata madhambi. La pili, eda haishii tu kutaka kujua kwamba ni mjamzito au sio mjamzito,
Naam.
inakwenda mbali zaidi. Katika kipindi cha eda Mwenyezi Mungu anawadiliti wale vairasi wote aliyowapandikiza mume aliyepita, anawafuta.
Naam.
Akimaliza muda wake wa eda yule mwanamke, akija mwanamume mwingine akimuoa, ataanza upya kupandikiza vairasi wake, wanakuwa hawakutani na wale vairasi wa mume aliyepita. Kisayansi, kibiolojia, kikemia, kidaktari, haitakiwi katika mwili wa mwanamume kuwe na mifumo miwili ya vairasi ya wanaume wawili, ni magonjwa. Na wala haitakiwi katika mwili wa mwanamke kuwe na mifumo ya vairasi ya wanaume wawili, ni magonjwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo eda inakwenda mbali zaidi ya pale kutaka kujua ni mjamzito au si mjamzito. Na pia eda kwa yule mwanamke aliyefiwa inampa muda wa kupumzika, asahau msiba kabla hajawa mume mke wa mume mwingine. Na pia papate kutengenezwa mambo hapa. Yule mume pengine alikuwa yeye anafanya biashara na wenzake, na ndiyo maana eda ya kufiwa imekuwa ndefu kuliko ile ya kuachwa. Patengenezwe mambo kabla hajaingia katika ndoa nyingine. Akishaingia huyu kuwa mke wa mtu mwingine, kwenda kumtoa humo ndani itakuwa tabu. Kwa hiyo hapa patengenezwe mambo. Hii eda Ya kuachwa imefanywa fupi. Uislamu umekuja kutengeneza, haukuja kuharibu. Kumpa yule tashwishi mwanamume afanye haraka kumrejea yule mkewe, na ndiyo maana Uislamu unamtaka yule mume akimwacha yule mwanamke asimtoe mule ndani, ampe huduma zote isipokuwa lile tendo la jimai. Kule kumuonaona inaweza ikakuingia huruma katika moyo wako ukamrejea. Uislamu umekuja kutengeneza, haukuja kuharibu. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa leo tunaishiria hapo, na haya yote yanapatikana kwenye Qur'ani tu, huwezi ukayapata kwenye kitabu kingine chochote isipokuwa Qur'ani tu, kwamba mwanamke akiachwa, akifiwa, akae muda gani ili ndio aolewe tena. Ni Qur'ani tu peke yake. Ili peke yake lamtosha mtu, pamoja na lile muda uliotajwa wa kunyonya maziwa ya mama, lamtosha mtu kuweza kujua kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na Uislamu ni dinul fitra, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.